Katika tukio la kwanza, polisi waliwaua kwa kuwapiga risasi washukiwa wawili wa ujambazi katika makutano ya barabara ya Elgeyo Marakwet na ile ya Muringa mtaani Kilimani. Kwa mujibu wa mkuu wa polisi katika eneo hilo, wawili hao wamekuwa wakiwahangaisha wakazi wa eneo hilo, tukio la hivi karibuni likiwa ni lile la kupora simu ya raia.
Officers ambao walikuwa patrol katika area hii waliweza ku exchange na wao, na baada ya hiyo hao wakora wawili wakapigwa risasi na tukapata bunduki.
Aidha, polisi wameongeza kuwa wawili hao wanashukiwa kuwa walihusika katika kutekeleza uvamizi katika mtaa wa Kikuyu mapema leo.
Ile ripoti tumepata ni kwamba simu moja already mwenyewe amepiga simu na ako Kikuyu, na amesema aliibiwa asubuhi saa 12.
Visa vya majambazi kutekeleza uvamizi na kutoroka kwa kutumia pikipiki vimekuwa vikiongezeka katika mtaa wa Kilimani, Kileleshwa na Lavington katika siku za hivi karibuni, huku polisi wakiwaua washukiwa wengine wanne wa ujambazi mtaani Cabanas katika barabara kuu ya Nairobi kuelekea Mombasa usiku wa kuamkia leo. Nikiripotia Citizen Nipashe, mimi ni Melita Oletenges.